Kwa sababu nasema vazi la Esau liliibiwa na mama yake Rebeka na kupewa Yakobo.
Those who are pleased, he said that the clothes of Esau were stolen by his mother Rebekah and be given to Jacob.
Vazi,
The clothes.
sema vazi.
Say that clothes.
Wewe vazi lako aliiba nani?
Where is your cloth?
Vazi lako aliiba nani?
Who stole your cloth?
Nani alichukua?
Who stole your cloth?
Wengine ni nguo za ndani zimepotea na mjui zilikopotelea.
Others are underwears. Your underwears were stolen, you don't know where are they.
Na umerelax tu. Ah, nilianika hapa hapa.
And you just relaxed and said that I just put this cloth there.
Atakuwa kunguru amebeba.
I think that bed will take it.
Kunguru anabebaje nguo ya mtu mzima?
How can a bed take the elder clothes and having nothing in it?
Haina chochote.
How can it happen?
Kunguru anabeba za watoto maana zinakuwa na msosi.
How can that happen?
Amebeba ya kwako.
But
Kunguru aje afungue hiyo nguo kwenye kamba.
how can a bed came to the ropes and take the clothes?
Huyo sio kunguru kama unayemjua.
That is not the normal bed.
Anaitwa kunguru mtu.
It is known as the bed who was sent by someone.
Ana mabawa lakini ni mtu.
It has wings, but it is someone.
Ana mikono usiyoiona.
It has the hand that you are not able to see.
Na ndio maana anafungua hiyo nguo kwenye kamba.
And that's why it was able to take the clothes from the rope.
Vazi la Esau liliibiwa na akapewa Yakobo.
The clothes of Esau was stolen and it was given to Jacob.
Nani amekuibia wewe?
Who stole your clothes?
Na akapewa nani?
And it was given to whom?
Inua mkono wako, kunja ngumi.
Raise the name of Jesus.
Yeyote aliyepita mbele yangu akabeba baraka zangu ulizokusudia nizipate, awe babu, awe bibi, awe baba, awe mama, ninamshusha kwa jina la Yesu.
Anyone who passed in front and take my blessing that was intended for me, whether it's grandfather or grandmother or father or mother, putting it down in the name of Jesus.
Ninamshusha ashuke chini.
Put him down. Go down right now.
Sema shuka
That go down in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mungu akusaidie.
Let God help you a lot.
Mungu akusaidie.
Let God help you a lot.
Tupande kidogo hapo.
Let's go to another point, please.
Andika hiyo point.
I write that point there.
Kuanzia hapo.
Kuanzia kilifanikiwa.
Andika. Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the name of the Lord Jesus.
Kuanzia pale Yakobo alipovishwa vazi
Starting from there, after Jacob wore the Esau's clothes.
la Esau,
Why?
baraka za baba alizozitoa kwa moyo
Because the blessing of the father that was given by in a wholehearted, and the clothes of Esau
na vazi la Esau lililotakiwa kuvaa baraka
that was supposed to have blessing
limekuwa support kubwa kwa Yakobo.
became a big support to Jacob.
Ndio maana kila alichogusa,
And that's why everything that he engaged himself in, everything that he tried to do, succeeded.
kila alichofanya kilifanikiwa. Ukibarikiwa hata ukauza dagaa
When you are blessed, even when you just sell fish, you'll succeed in a very easy way.
unatoboa kwa haraka. Ukibarikiwa hata ukakaa barabarani ukauza machungwa moja moja, kwa sababu una baraka za Mungu, utabarikiwa kwa kazi yako na biashara utaiona nzuri, maana inakupa faida.
When you are blessed, just when you try to stay in the road and sell oranges one one, because you have the blessings of God, you will just be blessed by your work. And you just see a business went well because it gives you profit. They have been stolen.
Babu zetu wametuibia, bibi zetu wameiba.
Our grandparents stole from us. Grandmothers stole from us.
Kuna vitu walituingiza kwenye maagano ambayo kama tungekuwepo leo tungekataa.
They engaged us in a covenant. And if we were here today, we could reject those covenants.
Wakati wanamwaga mbege kwenye makaburi, wakati wanamwaga maziwa kwenye makaburi, wakati wanatengeneza pombe kwenye makaburi, na wakati wanachinja mbuzi kwenye makaburi, na saa wanamwaga damu kwenye makaburi, na zile ibada za maagano zilipofanyika, kama ungelikuwepo ungekataa.
The time when they put alcohol to the grave, the time when they put milk on the grave, the time when they were, and the time when they are killing goats in the grave, and also when the blood flows in the grave, of the worship of covenant that we are made. If you were there, you could reject them.
Mwambie mwenzako, ungekuwepo ungekataa.
Tell your neighbor that if you were there, you could reject them.
Lakini kwa sababu haukuwepo,
And because you are not there, they did that and they were very happy.
walifanya na wakafurahia. Zile ngoma zinapigwa, zinakesha,
While they are beating their drums and dancing,
zilikuwa zinakesha kwa ajili ya kizazi
it was there because of the generation, proceeding generation.
kinachoendelea. Ndio maana wengine ukigusa tu wanakuambia hapana, mila zetu haziko hivyo.
And that's why some, when you just touch, they'll just say that our customs are not like that.
Kila mwezi lazima tuwe na sadaka ya kutoa.
Every month we must give some offering.
Kila mwaka tuna ibada,
We are having worshiping for every month.
tuna ibada.
We must do the
Tuna ibada.
We just worship our God.
Tuna ibada.
We are having the service.
Tunaenda kwenye makaburi ya babu.
We go to the part to the
Tunaenda kwenye makaburi ya bibi.
The dress for
Tunafanya ibada huko.
And we do the worship there.
Maana yake nini?
What the meaning of that?
Bado wanazitambua mila.
It's that they know their custom.
Bado wanatambua yale maagano.
They know their covenant.
Bado wanautambua ule utaratibu.
They recognize that
Na upo ndani yao.
And they are in them.
Gonga kifua chako mara tatu, sema mimi sitaki.
Beat your chest. I don't want to be part of I don't want to be part of it.
Sitaki.
I don't want it.
Sitaki. Kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Muniache.
Release me today.
Muniache.
Leave me alone.
Muniache.
Leave me alone.
Waambie sikuwepo wakati wa maagano yenu, wakati wa matambiko yenu, sikuwepo.
Tell them that I was not there. The time when you did your covenant. The time when you did your work. I was not there.
Nimekataa kwa jina la Yesu.
I reject it. In the name of Jesus.
Amen.
Amen. God.
Hallelujah. Tupandishe hapo.
Let's go to another point, please.
Isaya 42:22. Maandiko yanasemaje? Tupe tusome. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Tusome wote.
Lakini
Hayo yafanya, lakini unawindwa.
apart from what you are doing, but they are still hunting your soul.
Wamekuwa mawindo wala hapana aokoae.
They become prey and nothing came to save them.
Yaani hakuna anayekuokoa.
No one is trying to save you.
Hamna mtu anayekutoa.
No one is fighting for you.
Umekuwa mawindo.
You just become a prey.
Na hawindwi wewe tu.
And it's not just only you. They are hunting them.
Inua mguu wako, kanyaga mara tatu.
Just raise your leg and beat down three times.
Sema sitakuwa mawindo.
Say that I will never be a prey.
Sema sitakuwa mawindo.
I'm not going to be a prey.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nakataa kuwa mawindo.
I'm rejecting to be a prey.
Ardhi sikia.
And hear me. Be a prey.
Sitawindwa mimi.
I will not be prey again.
Sitaviziwa mimi.
They are not going to.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Piga Bwana makofi yako.
Give your claps to the Lord.
Wakati wanafanya mambo yao,
The time when they are doing their things, they are involving the land.
wanahusisha na ardhi. Ardhi ya mzee Juma
The land of Juma.
na isikie.
Let the land hear this.
Hakuna atakayezaliwa
No one is going to be born
atakayefanikiwa.
and succeed.
Wote watakuwa walevi.
All of them will be drunkard.
Hakuna atakayeolewa.
No one will be married in that family.
Watazaa tu.
They'll just give birth only.
Hakuna watakaoolewa.
No one is going to marry in that family.
Na hakuna watakaozaa.
And no one is going to have children in that family.
Ardhi inakamata.
And the land touched the wet.
Anakuja jirani hapo.
And the neighbor came
Amekuja na nguo yake.
with his clothes.
Mama amefurahia amezaa mtoto na kike.
Mother was very happy because she had the daughter.
Maana hao wamezaliwa wote wa kiume.
Because all of the children that were before were male.
Anasema naiwasha kwa damu ya Yesu.
I'm putting fire by the blood of Jesus.
Iwake.
Let fire be upon the clothes.
Sema teketea.
Let fire be upon the clothes.
Sema teketea.
Let fire be upon the clothes.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Nipandishe tena, nipandishe tena.
Take me to another point, please.
Asema wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Wala hapana asemaye rudisha.
Pandisha, tusome pale.
Kuna watu wameibiwa haki zao za mafanikio kupitia maagano ya wazee wao.
Tulia hapo. Kuna watu wameibiwa haki zao za mafanikio
There are people, their rights of success were stolen
kupitia nini?
through,
Unajua nini?
you know what?
Hata alikuandikia kufanikiwa.
On his hand, he written success for you.
Sio kama unanisikia.
Do you hear me?
Light kama yasingezuiliwa na babu yako, yasingecheleweshwa na bibi yako, na namna ulivyo leo, ungekuwa zaidi ya ulivyo.
Where that this success were not broken by your grandparents, were not delayed by your grandmother, and the way you are today, you could be more than you are today.
Halo?
Hello?
Ungekuwa zaidi ya ulivyo leo.
You could be more than you are right now.
Lakini vingi vinapotea kwa sababu ya hao.
But a lot of them are disappearing because I'm angry at it this one.
Hawa waliotuingiza kwenye hii.
The one who connected us in this
Hii hapa hii.
covenant, this covenant.
Hii. Hebu isome hii.
Read this sentence.
Soma kwa sauti.
Mbuzi.
Are the one that killed goats.
Hao ndio walikuwa wanabeba damu.
They took blood.
Hao ndio walikuwa wanabeba damu.
They took blood and rejected it.
Sema nimekataa.
I have rejected their blood.
Damu zao na sadaka zao. Sema tena hiyo sentence. Damu zao na sadaka zao zitanena majina yao. Hiyo sauti ni ndogo, utakuwa unaroga.
Your voice is very small.
Sauti hiyo hata shetani haimtishi. Damu zao na sadaka zao zitanena majina yao.
Their blood and offering will speak their names.
Jina langu halitanena na sadaka zao.
My name will not be mentioned.
Langu halitatamkwa na ibada zao.
My name will never be mentioned when they do.
Nimelichomoa, nimeling'oa, nimelihamisha, nimelihamisha.
I have taken it out. I have taken it out. I have destroyed and I shifted my name.
Amen.
Say amen.
Mungu akutoe kwenye hicho kibambaza.
Let God take you from.